People will fall.
Ndio weza kuona unakuanguka kwingi,
You can see you're falling a lot.
njia zako nyingi zina giza,
So many ways of yours are dark because you don't have any counseling.
maana huna shauri na mtu. Shetani amekulemea, umenyamaza.
The devil has burdened you, you're just quiet.
Mawazo yamekulemea, umenyamaza.
Thoughts are depressing you, but you're quiet.
Mimi nilikuwa nashinda humu, hata ni ndoto zenyewe ndoto.
I used to stay here for counseling, even dreams.
Nashinda na mapasta humu.
I stay with the preachers here.
Mbona mimi nimeota nimeenda bichi na Msomali, nimeenda bichi na mzungu, nimeenda bichi na mtu mweupe Mwarabu, nimeenda bichi sijui na kabila gani.
Why have I dreamed? I've gone to the beach with a Somali lady. I've gone to the beach with a light lady. I've gone to the beach with an Arabian lady. I've gone to the beach, I don't know with what tribe.
Mimi ni mzinifu.
I'm adulterers.
Missionary siku moja nikamwambia kanisa ile ya Eli,
One day I told him, during our first L church, I told him right there,
nikamwambia pale amekuja pole pole, kamwambia Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana.
missionary came slowly here. I told him, praise God. Praise God so much.
Kamwambia mimi ni mzinifu sana.
I told him I'm so adulterous.
Na alikuwa ameanza kunituma kushuhudia.
And he had started sending me to testify.
Sijaamua kuhubiri, lakini hata nangoja majibu yangu ya O level.
I had not started to preach. I was waiting for my O-level results.
Sitaki kishetani.
I didn't want the satanic element in me.
Laana imenizonga ya mawazo machafu,
The curse had depressed me, evil thoughts.
lakini sitaki.
But I didn't want again.
Lakini kwa mashauri mengi nikaokolewa.
But by many counseling, I was saved.
Nikamwambia hapo njiani pale amekuja kona ile ya kanisa.
I told him, right here, he had come at the end of the first church.
Nikamwambia mimi ni mzinifu sana.
I told him I'm so adulterous.
Kamuona ameshangaa, ni nini?
I looked at him so shocked. What is it?
Maana aliwaza mwana wa watu huyu tunamtuma kushuhudia huko.
Because he thought this boy here, we send him to evangelize outside there.
Ulizini wapi ndugu?
Where did you commit adultery?
Huko tunakutuma? Hapana.
Is it why we send you? No.
Nikilala usiku.
When I sleep at night.
Oh, kilala usiku.
Okay, so when you sleep at night, I dream I've gone to the beach with the light skin, the black ones.
Naota nimeenda bichi. Na weupe na weusi. Oh.
Okay.
Unaota hivyo eh?
So you dream so fine.
Akanambia ukiota hivyo saa 9 za usiku, ukiamuka kwa rumu yako unamuona yuko hapo kwa rumu?
He told me, when you dream that way at 3 at night, when you wake up in your chamber, do you see her?
Ah, simuoni.
I don't see her.
Nakuuliza, umeota umeenda beach, ukiamuka unamuona kwa rumu yako?
I'm asking you. Fine, you've dreamt you've gone to the beach. When you wake up, do you see the lady next to you?
Ah, niko peke yangu.
I'm just alone.
Ndugu, naamini uongo wa shetani.
Brother, you believe in the devil's lies.
Unaamini uongo.
You believe in lies.
Pepo anakuambia umezini. Yuko wapi hapa?
The devil tells you adulterers. Where is he?
Mwambie pepo muongo.
Tell the devil you're a liar.
Mimi niko peke yangu, umeshindwa kwa jina la Yesu.
I'm just alone. You've been defeated in the name of Jesus here.
Rudi kulala.
Go back and sleep.
Ukifadhaika basi anajua yeye huyo ameniamini huyo.
When you're broken down, then the devil knows you've believed in him.
Na kuuliza unamuona na basi muone.
I'm asking you, do you see the lady? No, I don't see her.
Maana umuonayo utampa sukari, mwambie nipikie chai.
Because when you see, you'll give the sugar and tell her, make me some tea.
Wewe huo unamuona asimuoni basi.
Do you normally see her? I don't see her.
Akanambia unaamini uongo.
He told me you believe in lies.
Na ni kwa sababu siku moja alikuotesha hivyo na hukupinga ukakubali kweli ni mzinifu.
And it's because he made you dream that way one day. And you didn't oppose, you accepted your adulterers.
Ndio anakuja kwa rafiki yake, maana ulimwamini siku moja hukumpinga.
That's why he's coming to his friend, because you believed in him one day. You didn't resist the devil.
Haya, kutoka leo mpinge.
Now from today, you resist the devil.
Aidha alikuja siku moja na hukupinga, ndio maana anakuja kwao alikokaribishwa.
Either he came one day and you didn't resist. That's why he's coming to where he was welcome.
Alipokuona umefadhaika, unaamini kweli mimi ni mzinifu na ni ndoto tu.
When he saw you dismayed, I dreamt.
Sasa yeye anakuja kwa rafiki yake.
Now he comes to his friend.
Au wewe ni mtu wa mawazo machafu.
Or maybe you're one of evil thoughts.
Uchunguze hayo mambo mawili.
Check on these two matters.
Ndoto huja mara nyingine kwa mawazo ya mtu, kwa maneno mengi ya mtu.
Normally dreams come because of your own evil thoughts.
Mawazo yako na mafikira zako unafikiria.
Your own thoughts and how you meditate.
Waweza kuona mtu usiku anacheka, he, he.
You can see one at night laughing alone.
Hata nyuta zinamtoka na amelala, he, he, he.
In fact, with the foam coming out, it is asleep.
Ameshinda kuwaza maneno ya kuchekesha.
He stayed thinking of laughter.
Au ameshinda vikao vya maneno ya kuchekesha.
Maybe he stayed in the joints of laughter.
Hata ameenda kulala huko anawaza
In fact, he has gone to sleep, but now he's still thinking of what Mangale taught.
na yule Johana maneno yale ambayo amezungumza. Hata anaenda kulala huko anacheka kule moyoni, kweli.
He's going to sleep, but still laughing in his heart.
Ataona kule usingizini ndio yuko kwa vichekesho.
In the sleep now, he'll be seeing the laughter industry.
Na mwingine amewaza kuchukia watu.
And one has thought of hating people.
Amewaza fulani ananichokoza mimi.
He has thought one is provoking me.
Nitashika panga siku moja nimkate.
I'll take a sword one day and cut him.
Wananichezea kwani mimi ni vile tu niko peke yangu.
They are joking with me. Am I this person to be joked?
Mtu ambaye amejaa kuchukia watu ndio utaona akilala anabeba maiti
One who is full of hating people. You'll see when he's sleeping, he's carrying a corpse.
au analala anachinja watu.
Or maybe sleeping, slaughtering people.
Hata ukilala naye karibu anakuambia, anakushika.
When you sleep next to him, he can hold you very strong and shake you.
Unaona atafuna watu usiku.
You can see him chewing people at night.
Ndio mwambie wewe amuka, ni nini kwani?
Now, when you get him up, he'll be shocked again.
Maana ni mtu fahamu zake anashindana vita moyoni.
Because this one, he stays fighting in his heart.
Ndoto huja kwa maneno mengi ya mtu.
Dreams come because of your own issues in your heart.
Akaniambia hayo mawili haya.
Now he told me those two issues.
Yakawa yote mawili ni yangu.
All belong to me.
Mtu wa mawazo machafu, tena sikupinga.
One of evil thoughts. Again, I didn't resist the devil.
Nafundishwa hivyo kwa nini?
I'm taught why I didn't keep quiet.
Sikunyamaza, nilisema kweli yangu.
I spoke my truth.
Mji wangu huu sifichi maneno ya fiche.
My home here, I don't hide anything confident.
Nilikuwa mtu wa mashauri mengi.
I was one of many counseling.
Wingi wa mashauri ukaleta wokovu kwa mji wangu.
Plenty of counseling brought salvation to me.
Mji ni wewe.
A home is you.
Wasema watu wakijua wataniambiaje?
You say when people know, what will they tell me?
Mji ni wewe, huo roho yako hapo ndio mji wako huo.
The home is your heart.
Nikaokolewa na mawazo hayo.
I was saved from evil thoughts.
Nikaenda kwa mhubiri nikamwambia, mimi ni mtu wa mawazo machafu haya.
I went to the preacher and told him now, I'm one of evil thoughts here.
Tena sikupinga shetani.
Again, I didn't resist the devil.
Na mawazo machafu haya hayaanzi hapa.
This evil thought don't start from here.
Ni tangu kule kwetu kwa baba na mama.
It's from back in our village. My father and my mother, I talked everything down.
Nikazungumuza. Kuungama kwa kukubali moyoni basi.
You confess accepting in your own heart.
Si kwa sababu ya hizi ndoto tu.
Not only because of the dreams only.
Kwa kutaka kuondoka katika mawazo machafu hayo.
Wanting to leave the evil thoughts.
Kwa mashauri mengi hayo, nilikuwa na manyonge mengi mbovu nyingi.
By many counselings, I had a lot of issues with me.
Yesu akaniokoa mpaka kesho bado ataniokoa.
Jesus said me even today and tomorrow.
Maana Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele na milele na milele.
Because Jesus Christ the same yesterday and today and forever and forever and evermore.
Haleluya!
Hallelujah.
Wokovu mpaka utafute.
It's until you seek your salvation.